Toka huko,
Vipi ba mkubwa, mbona makelele bana? Wazao huku ni kupiga makelele tu vipi?
toka huku tuongee kama wanaume.
Baba, mbona nikivuta kwangu bana?
Ni muda gani huu na vitu gani wafanya huko ndani?
Kwani umesikia vitu gani? Wewe baba, alafu wewe si ustaarabu kabisa. Kama kuna shida niite kama mwanaume mwenzako bana. Masuala ya kupiga piga makelele hapa ndo nini sasa?
Yaani wewe wakunikoromea mimi, wewe wakunikoromea mimi,
Baba, kwani una nini? Ustaarabu ndo nakwambia uwe nao tu. Usikuromee mdogo wangu bana. Ni kwamba nakueleza. Ama sasa kuja kubishabisha kwa watu na huu mchana mchana huu ndio tuwaonyeshana nini?
lakini chenye wakifanya na muda huu uko sawa kweli? Sasa ni saa ngapi?
Basi sijajua time, labda uniambie wewe.
Sasa hii mida ya swala.
Ah! Mida swala? Swala ndo unaelekeza nini kwanza? Yaani mimi hata sikuelewi kabisa.
Kwanza wewe jina lako nani? Mai Smoker
Naitwa Beka.
Bakari. Kumbe una jina kubwa alafu wajifanyisha uelewi mambo na swala eh. Ha? Kwanza hiyo miguno huko ndani ni mke ama ni hawara wewe?
Asa wewe yakuhusu nini? Iwe ni hawara ama iwe ni nani? Yakuhusu nini? Hata ikawa si mke wangu haikuhusu. We nani kwanza?
Imekuwa huko sio? Sasa mimi acha nikwambie. Mimi nakwambia hivi, ikifika mida ya swala nikupate msikitini.
Hiyo umesema wewe, mimi hujaniambia bado. Hujaniambia kabisa, sikuelewi mimi. Hiyo umesema wewe bana. Huu ustazi vipi huu? Hata niharibia starehe zangu bana. Hebu kwanza nikamaliza starehe zangu mimi niende zangu.
Da, yani pata mchongo wapi mimi jamani? Hakutatokea mtu yani hata akanipata kazi yoyote mimi nikafanya jamani. Da. Acha nimcheki huyu mwanangu hata kama atanipa kazi yoyote maana. Acha nijaribu kumvutia hapa niongee naye. Hello. Vipi? Nilikuwa ninakupigia nikuulize hata kama una kazi yoyote mwanangu, nakaa sina kazi yoyote hapa, nakaa tu. Mi kazi yoyote mi nitafanya yoyote ile. Mi sijali. Hiyo hiyo mi nimekwambia hata kuua pia mimi naweza hivi.
Hata kuwa
Nakwambia hiyo hiyo kazi mi nitaiweza, bora mi nipate kitu. Nipate hata kama ni shilingi 5 basi nipate kitu kinywaji. Twajua tena wazazi wetu ndo hao wametumwa kwa. Ne, ndio nakwambia sasa.
Salamu alaikum wadogo zangu.
Watu usiwe na shaka. Usiwe shaka kabisa. Mimi nitafanya.
Samahani mdogo wangu. Samahani mdogo wangu.
Hebu kidogo, kata kidogo tuongee baadaye kidogo. Kuna mtu nataka nimsikize hapa. Naam mjomba, nilikuwa nataka nikusaidie nini?
Samahani basi, naomba nikae. Samahani ndugu yangu. Acha nikupe nasaha kidogo.
Unajua bana, maisha ni kama mziki tu, nikibadilishwa na wewe unabidi unabadilisha mfumo wa kucheza. Katika haya maisha bana, lazima ujue mfumo wa kwenda nao. Kama kuvuta nimevuta, kulewa nimelewa, uhuni nimefanya, hakuna kitu ambacho mimi sijafanya kabisa. Katika haya maisha mimi hakuna kitu ambacho mimi sijafanya. Vyote hivyo ambavyo ninakuelezea mimi nimevifanya, lakini yote 9, 10 sijaona faida yake yoyote. Hamna faida yenye nimepata kupitia hivyo vyote. Sasa mimi nashukuru Mungu tena sana, ameniongoza katika ibada, na sasa mimi siwezi ona mja ya Mwenyezi Mungu anazembea hivi kizembezembe, alafu mimi nakaa tu namtizama. Nitadili nayo iwe kwa hiari au kwa lazima. Lazima watu warudi katika dini.
Hivi kakaangu, nikuulize jambo moja. Wewe ulikuja huku kufuatilia maisha ya watu ama kupata jambo lako linakuhusu wewe mwenyewe? Haya maisha yangu mimi yananihusu mimi mwenyewe. Wewe huwezi jua napitia jambo gani mimi mwenyewe katika nafsi yangu hii. Hauwezi toka mahali from nowhere ukaja kukurukukwa eti unanipatia sanaa. Sanaa gani chungu namna hiyo? Unajua mimi napitia jambo gani katika maisha yangu? Nafikiri nikikueleza kifungo cha maisha yangu unaweza kunisaidia kweli? Ama fikiri unaweza kuninasua katika hili jambo nililoingia mimi? Ha? Mimi unaponiona sasa hivi sina wazazi, wazazi wangu wameangamia katika hii dunia. Wewe unategemea nifanye nini? Na nimebaki na dada tu na kaka. Wewe unategemea mimi nifanye nini kama si kwa kujituma zaidi? Mimi usione eti nafanya hivi, si kwa kupenda kwangu. Ndio nishaamua hivi, nataka maisha yangu niyajenge yawe bora mbele zaidi. Kwa hiyo usishangae ukaniona nimeingia kwenye jambo la uharamu, si kwa kupenda kwangu, bali nafanya kwa sababu imebidi nifanye. Nadhani unanielewa.
Ni kweli kabisa mdogo wangu, lakini hiyo njia ambayo umeishika hiyo ni njia ambayo si sahihi kabisa. Suluhisho ni urudi kwa Mwenyezi Mungu, yeye ndo kupiga kitu ambacho hakina faida mbeleni.
Hili jambo wewe unalichukulia rahisi sana, lakini hivyo unavyoniambia sioni kama vina maana wala vina msingi. Watu wangapi wamerudi kwa Mungu sasa hivi? Kipi kimewatokea? Hakuna lolote la maana walilofanya. Acha nipambanie maisha yangu kwa njia ninazozijua mimi mwenyewe, maana sina cha kupoteza katika hii dunia.
Kuonekana.
Nyamaza! Nimesema njia ni moja tu, ni wewe kurudi kwa Mungu, na saa 7 na kutaka msikitini.
Kila mtu pesa hapa.
Barida.
Uki utoto poa.
Pesa zatoka tu.
Pige game.
Run.
Oe, tunacheza pesa ziko wapi?
Watulia dogo, pesa mimi ninazo hapa kwenye pesa. Ukila utatuma pesa yako dogo, kaza.
Ni sasa hivi naua tu vitu vyenyewe hivi. Sasa ishaua. Ikiwaambia naua sasa hivi naua. Kwanzeni tena pesa haija kwangu hiyo.
Chonga.
Tuoneshe kadi maana watakuwekea mpango hawa. Achana nayo, tuendelee na game. Sitaki tusiweke kudauni bana. Utakutushtua huyu.
Mashehe, asalamu alaikum.
Salimia nani wewe? Mbona game kala wagumu hili?
Na wasalimu mashehe.
Sasa game ndio hivyo inaenda kuwa kile.
Mashehe.
Una kelele baba, una kelele, sisi tuna shughuli yetu hapa.
Hamunisikii ama ni kusudi ama ni vipi?
Watu waribia game bana.
Dharau sio?
Salamu haina mshahara bana. We pita uende.
Vijana wamekula mabugizi hawaelewi kabisa.
Cheza cheza cheza.
Mashehe ama kusudi ama vipi? Mwanangu, mla pia uliwa baba, mla uliwa. Hii ni mida ya kuswali msikitini.
Vipi ustadhi huyu?
Wewe
Mimi nitaswali pende sipende. Kitu wangu nilobakia nayo ndo mama yangu, ndo baba yangu. Nanipa starehe sana. Lakini nilimsikia yule shehe akisema swala swala, watu waende waswali. Lakini mbona Mungu alisema fawailun lilmusallin? Mbona kusema fawailun wenye kunywa tembo? Haina madhara, haina madhara. Mungu mwenyewe amesema kulu washrabu, kuleni na munywe. Tena mimi ninywe bwana. Leo kajua kuipimia bwana. Leo kajua.